Baada ya mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kumalizika kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Tabora United kutoka pale mjini Tabora, tumeshuhudia kwamba timu ya Yanga Sport Club imeweza kulala kwa magoli 3-1 dhidi ya timu ya Tabora United, huku tukiona kwamba baada ya mechi tu kuisha hivi, Engineer Hersi Saidi, nikimaanisha kwamba mwenyekiti wa timu ya Yanga Sport Club, aliweza kuita kikao cha dharura pale Serena Hoteli na jopo zima la ufundi la timu ya Yanga Sport Club, nikimaanisha kuanzia kocha mkuu Miguel Angel Gamondi, kwa ajili ya kudiscuss mwenendo wa timu ya Yanga Sport Club. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 timu ya Yanga Sport Club ilikuwa na malengo makubwa sana. Miongoni mwa malengo yalikuwa ni pamoja na kuchukua Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kuchukua au kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ilionekana kama vile wanaweza wakafika kwa sababu mpaka sasa ukiangalia timu ya Yanga Sport Club ilikuwa na wachezaji ambao walikuwa na hari na morali kubwa sana katika uchezaji wao. Hivyo basi kwa kuliona ile hapa kwa jicho la pili, hatimaye uongozi wa timu ya Yanga Sport Club kuanzia mwenyekiti wa timu hiyo Engineer Hersi Said pamoja na jopo zima la ufundi, nikimaanisha kwamba kuanzia kocha mkuu mpaka makocha wasaidizi, walimu wa viungo na wengine, wameitwa katika kikao cha dharura na timu ya Yanga Sport Club chini ya Engineer Hersi Saidi kwa ajili ya kuangalia zaidi kuhusiana na mwenendo wa timu ya Yanga Sport Club na kuangalia ni sehemu gani ambapo kuna vuja, ili kama ni usajili au shida ni kocha mwenyewe waanze kutambua mapema kabisa, ili katika dirisha dogo la usajili wajue ni kitu gani cha kufanya na waingie makubaliano ambayo yatawasaidia katika kuendelea zaidi na zaidi kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Hii imekuja baada ya kuonekana kwamba katika mchezo uliofuatana hivi karibuni, mchezo kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Azam FC, timu ya Yanga Sport Club ililala kwa goli 1-0, lakini pia katika mchezo tena wa pili muendelezo wake tena iliweza kufungwa goli 3-1 dhidi ya Tabora United, huko tukishuhudia kwamba katika mchezo hapo hivyo wachezaji muhimu kabisa wanne ambao wanahusika katika sehemu ya beki walikosekana, na hapa si wengine bali ni Chadrack Boka pamoja na Dickson Job, Ibrahim Bacca pamoja na Attohoula Yao Kouassi. Wote hawa wanne walikuwepo hawapo, ambao tunategemea kwamba wanakuwa wanaanza katika first 11 ya timu ya Yanga Sport Club. Kwa hiyo je, ni kwamba timu ya Yanga Sport Club ilifungwa kwa sababu kwamba hii first 11 ya mabeki wanne ambao walikuwa hawapo? Kwa sababu ukiangalia pia katika mchezo hapo hivyo utajua kugundua kwamba mabeki wengi wa timu ya Yanga Sport Club kama vile walikuwa wanasinzia, walikuwa hawako zaidi na uimara wa kujua kwamba wana kazi gani kufanya pale nyuma, hususan katika eneo la ukabaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi inaelezwa kwamba timu ya Yanga Sport Club wamefikia makubaliano na kocha Miguel Gamondi na kuzidi kumpa zaidi michezo baadhi na kumwangalia kama watafaa kuendelea naye au wataanza kutafuta kocha mwingine au watafanya usajili ili kuimarisha zaidi kikosi chao ambacho kinaonyesha kwamba kumeshaanza kuonekana mapungufu mengi zaidi, hususan katika eneo la ushambuliaji ambapo walimsajili Prince Mpumelelo Dube, lakini mpaka sasa inavyoonekana ni kwamba vile hana goli hata moja, pamoja na Jean Othos Baleke ambaye inasemekana kwamba kocha Miguel Gamondi alikuwa hapendi sana kumtumia. Je, kama mdau wa soka na maoni gani kuhusiana na swala hili hapa hivi, unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.